Tunaendelea mbele mtazamaji wa EATV, kama ndio kwanza basi wafungulia runinga yako, hii ni Dada kwa Hewa, na kama unavyofahamu bado tupo katika siku 21 za maombolezo ya hayati John Pombe Magufuli ambaye alifariki dunia mnamo Machi 17. Tuko hapa kwa ajili ya kuendeleza topic ambazo zinaendana na mlengo huo, na kama unavyofahamu tukiwa mwanzo tunazungumzia ni vitu gani ambavyo vinaweza kumpa nguvu mtu aliyepata na msiba, hususan mtu wake wa karibu. Na leo katika kipengele hiki hapa cha Mtukati tuko na mgeni. Yeye pia ni mlengwa. Kwa sababu nini ni mlengwa anasema hivyo? Yeye ni alikuwa mke wa marehemu Mchungaji Mitimingi. Kama wengi sana mtakuwa mnamfahamu Mchungaji Mitimingi, alikuwa famous sana katika sekta hiyo. Leo tuko na mke wake ambaye tunazungumza na mtu ambaye ni anauhusika huo, anaujua nini maana ya kufiwa na mtu wake wa karibu. Anajua nini maana ya uchungu, kwa sababu mume ni mume. Anaitwa Subira Mitimingi. Tuko naye hapa kama mshauri, lakini pia atatujuza vitu vingi sana kuhusiana na topic yetu ya leo ambayo inasema ni vitu gani vinaweza kumpa nguvu mtu ambaye aliyepata na msiba wa mtu wake wa karibu. Karibu mama yetu.
Karibu sana.
Asante sana, nashukuru sana.
Tunafurahi kwamba umejumuika na sisi leo.
Amina.
I hope haitakuwa mara ya mwisho, utakuja zaidi na zaidi na zaidi.
Ndio. Amina, nashukuru sana.
Na yes, najua hatujawahi kuonana na ndio mara ya kwanza unakuja kwenye kipindi cha Dada, so tuchukue nafasi hii kukupa pole sana sana
Asante, asante sana,
Pole kwa yote.
kwa hili ambalo lilikukuta, kuondokewa na mpendwa wako na mume wako, rafiki yako, mwenza wako, vyote hivyo.
asante, asante sana, nashukuru.
Yes. Ukiwa kama mtu ambaye umeshapitia kuondokewa na mtu wa karibu, sisi tulikuwa tunaongea hapa ni nini ambacho unaweza kwa watu wa kawaida nini, au labda watu wa karibu ambao mtu ambaye ameondokewa na mtu wake wa karibu, nini ambacho anaweza kufanya ili kumpa nguvu? Kwa maoni yako wewe unadhani ni nini ambacho watu wanaweza kufanya ili kumpa nguvu yule ambaye ameondokewa na mtu wake wa karibu?
Oh, asante sana. Kwanza kabisa nipende kuwashukuru. Asante kwa ajili ya nafasi hii, lakini mimi kwa jina kama ulivyosema naitwa Mchungaji Subira Mitimingi au Mama Mchungaji Mitimingi ya na wasalimu ndugu watazamaji wote.
Ndio.
Lakini kitu cha kwanza kama ulivyosema, hili swala nimelipitia, ni kweli nimelipitia, ni gumu. Kitu ninachotaka kusema ni kwamba kwanza, kwa kawaida kila mwanadamu ambaye anafiwa na mtu wake wa karibu anapitia vipindi hivi ambavyo inaitwa grief, anapata shida ambayo inaitwa grief. Grief ni tunaweza kwa Kiswahili tukasema sonono au huzuni ile kubwa iliyopitiliza. Kwa hiyo mtu yote anaweza anapitia hizi hatua kwa sababu anapofiwa na mtu wake wa karibu sana ambaye alimtegemea sana au alimpenda sana, lazima anapata hivi vipindi. Labda ni yule mtu tu ambaye hawezi kupata hiki, yule mtu ambaye alikuwa na mpango labda wa kumuoa huyo mtu, au alikuwa ni mtu ambaye ni mtu baki wa mbali. Lakini mara nyingi anapata hii grief ambayo hii grief iko katika stage ambazo ziko stage kama tano, ambayo stage ya kwanza ni denial, mtu kujikataa, kulikataa hilo, kuto kukubaliana nalo.
Kukataa.
Mtu anakataa kabisa kwamba haiwezekani, no, hii kitu haiwezekani, haiwezekani. Unaona? Lakini kitu kingine, nani ya pili inaitwa grief, ya pili inaitwa anger, ambayo ni hasira. Mtu anapata hasira, zile hasira anajiuliza why this happen? Afu kwa nini imetokea kwangu? Kwa nini? Hiyo inatokea kwa mtu yoyote aliyefiwa. Lakini nyingine ni ile ya kubagain, ambayo anaweza kasema labda akasema ningejua, labda ningeweza kumpeleka mahali fulani angepona. Hiyo hata mimi iliwahi nitokea, kwa sababu nikawa nasema ningejua mume wangu labda nisingempeleka. Sasa hizi ni zile una think baadaye ya kwamba ningejua ningefanya hivi, lakini kumbe sio, ilikuwa kusudi la Mungu, na Mungu, mpango wa Mungu huwaga hauzuiliki, na Mungu ameandikia kila mwanadamu siku yake ya kuondoka, siku ya kuzaliwa duniani na wakati wa kuondoka.
Ndio.
Mungu anajua mpango huo. Kwa hiyo na sisi ubaya wake sasa, sisi wanadamu ndio hatujui when we will go, afu na lini itatokea.
Ndio, ndio, ndio.
Kwa hiyo hiyo ndio inakuwa shida sasa.
Ndio.
Kwa kuna hiyo, kuna depression.
Ndio.
Depression ndio ule sasa msongo wenyewe wa mawazo ambao mtu lazima anaupata huo msongo. Kwa hiyo na kingine kinaitwa accept.
Accept kwa yani mtu ambaye anatakiwa sasa mwishoni,
Mwishoni hiyo sasa ndio unakubaliana na hali.
Utakubali matokeo tena.
unakubali matokeo. Sasa nini cha kufanya?
Mm.
Kitu cha kufanya, mtu asijitenge. Kuna watu wengi wanapenda, mara nyingi wakipatwa na hii wanapenda kukaa idle, kukaa peke yao. Yani wanaona kama yani watu watawaonaje, si nani. Yani ni msiba umetokea, wewe ni kitu ambacho kiko nje ya uwezo wako.
Mm.
This thing happen. Kwa hiyo usikae peke yako.
Mm. Mm. Mhm.
Utakapokaa peke yako hutaweza kupata msaada zaidi, utapata tatizo ambalo litakupelekea kukupelekea pabaya.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo tunasema ya kwamba ukae katikati ya watu ambao kwanza wale watu watakwambia maneno ya kufariji. Hawa watu watakwambia, yani watakutia moyo, lakini wataangalia nyendo zako. Kuna watu wanaondoka wanaenda kujiua. Ni kwa sababu nini? Wamejitenga, wamekaa peke yao, wameamua kuogopa kwa ajili ya jambo. Lakini mtu awe huru kuelezea feeling zake. Kuna watu wengine wanaogopa kuelezea feeling.
Lakini sasa kuna watu wengine wanakuwa usiongee, usiongee, kaa kimya,
That is bad. Watu wengi wanapenda kuwazuia wafiwa asilie.
usilie.
Hii mimi nachukia kwa sababu mimi ilinitokea.
Ehe.
Wanakwambia usilie, mimi naambia usilie tena, mimi naambia wewe kama sio mtu hujaokoka, umjui Mungu, unajua huyu mtaonana baadaye amelala. Nikaambia whatever, yani hata kama iweje, lakini mimi nimeondokewa na mme wangu.
Mm.
Kwanza hata sikujua kama naweza kaondoka siku kama ya leo. Sasa kwa nini silie?
Mm.
Ni msiba wa mme wangu, I have to cry. Natakiwa kumuombolezea mme wangu.
Mm.
Kwa hiyo kitendo cha kuomboleza kinamsaidia huyu mtu, anatoa out. Kwa hiyo nasema speak it out. Kwa hiyo elezea watu wanapo haya, watu wengi wanaogopa kuuliza maswali.
Mm.
Uliza maswali. Katika kuuliza maswali unakuta ya kwamba huyu sasa anaweza kueleza hata vile vitu vilivyofichika ndani, anavi take it out. Kwa hiyo ndio relief yake. Kwa hiyo kumbe mtu ukijua hii ndio anapata relief sasa, anatoa ile, anatoa ile.
Mm.
Mume wangu wakati wa uhai wake aliwahi fundisha ya kwamba mwanamke anazungumza maneno 20,000 na 20,000 na, lakini mwanaume anaweza kuzungumza tu labda 5,000 au maneno 6,000, lakini kwa siku mwanamke anazungumza maneno mengi sana.
Mm.
Sasa anataka kusikilizwa. Sasa yale mambo unayo mengi yamejaa ndani ya kifua. Mimi siku zote nilikuwa natunza, nasema hivi, yani nilikuwa yani na think ya kwamba siku moja nitamhadisia mume wangu.
Mm.
Yani msiba ulikuwa 1 2 3. Hiyo inanitokea kwenye msiba. Nasema mimi nitakuja kumsimulia mume wangu. Kulikuwa 1 2 3. Yani ilikuwa, yani ninakuwa na kiu ya kwamba oh my God, alafu nikikuta baadaye nasema oh my husband has gone.
Uwezi tena.
Naanza ku cry, machozi yanatoka.
Mm.
Naingia chumbani nalia nalia nalia, namuomba Mungu. Kilichonisaidia zaidi pia na kumuomba Mungu.
Ndiyo, ndiyo.
Kwa hiyo vitu kama hivyo vinaweza kumsaidia mtu, anaweza kutoka na kuepuka katika lile tatizo.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo huyu mtu pia ili asaidike, usimwache peke yake. Kama uko mbali, pigie simu mara kwa mara, ongea naye na mlete.
Mm.
Usiwe mwongeaji sana. Kuna watu wanafika msibani, yani ataanza kuongea lelelelelele kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Mlete yule ndio aongee, yule mfiwa.
Mm.
Uliza swali la kumchokoza.
Mm.
Ukimchokoza kidogo, sasa yeye aelezee zaidi, kwa sababu anavyoelezea zaidi ndio uponyaji zaidi, unatoka ndani.
Okay.
Lakini pale ambapo mtu anachukua stori zake anaelezea muda mrefu, muda mrefu, mpaka utakuta hata mfiwa mwenyewe anaanza kusingizia.
Aha. Hapo hapo umeongea hilo, nimepata swali. Unajua ukienda kwenye msiba, especially kwa yule ambaye ndo ameondokewa na mtu wake wa karibu, waga wanasema usiongee naye sana, unamchosha. Unaona, unamchosha, usiongee au usimuulize. Mimi mara nyingi watu wakienda kwenye msiba, waga kwa sisi wa Tanzania, unauliza ilikuwaje? Unaelewa eh?
Yes.
Sasa wakati mwingine yani ilikuwaje amefariki na vitu kama hivyo. Wakati mwingine kumuuliza mfiwa watu unajishtukia. Sasa namuulizaje mfiwa ilikuwaje? Yaani kama namuongezea tena machungu, aanze kuongea tena ilikuwaje mfiwa. Sasa wewe unasema kwamba ni vizuri uongee naye ili aongee.
Yes, kwa sababu nani kuchokoza hivyo inamsaidia kumpa relief. Watu wengi kweli wanasema hivi, nitamtonesha, nitamuulizaje, nitamletea uchungu zaidi.
Eh.
Uchungu sasa ndio ule, yani anavyouleta uchungu, zile hisia anavyozileta, analia. Mimi walipokuwa nakuja kunisalimia, naleta zile hisia, yani wananielezea sana, muelezea mume wangu. Unajua mume wangu bwana alikuwa mzuri kwanza.
Mm.
Alikuwa mzuri kikawaida, yani mzuri kabisa ukiangalia katika wanaume.
Mm. Anapendeza. Handsome.
Lakini handsome. Alafu mbali na handsome, moyo wake Yaani nitapata wapi mwanaume kama yule?
Mm.
Unajua kwa jinsi mume wangu alivyokuwa, mpaka nashindwa kuelezea, mpaka natamani siku moja wanaume niwaeleze jinsi ya kumwendo mwanamke
Mm.
Mm.
Ndio.
ili waweze kujua namna ya kuweza yani kumpata mwanamke. Mimi mume wangu alinichota bwana. Kwa
We.
Mm.
sababu nini? Alinihendo vizuri. Sasa ndio maana nikianza kumuelezea namuelezea na ile hisia zote zinanitoka, yani nakuta namwagika na huku machozi yanatoka.
Mm.
Ile ndio uponyaji.
Mm. Yeah.
Mm.
Chokoza, usiogope ya kwamba ataumia, ndio wakati wake, kwa sababu kwani hata ukificha hajafa, si amekufa kweli?
Ndiyo.
Amekufa kweli. Sasa ili apone ni hapo, lakini kuna kipindi sasa kile cha kwamba mwacha apumzike.
Eh.
Kuna muda kweli kama mfiwa anatakiwa kupata muda wa kupumzika.
Mm.
Wengine watalia full time, halali, hapati usingizi.
Mm.
Sasa kwa afya lazima apate muda wa kupumzika,
Muda wa kupumzika.
Mm.
Eh.
na mara nyingi wafiwa hapendi kula. Mimi nilipoteza appetite, tena sio kupoteza, yani vilikuwa vitu havikubali. Kumbuka kwamba I was pregnant 7 months.
Eh.
Oh yes, 7 months old.
Jamani.
Yes.
Pole sana.
Sasa nina miezi 7 imetokea hiyo, siwezi kula, siwezi, nilikata kilo 26 immediately.
Pole sana. Mm.
Sio kusema ya kwamba nimefunga, sio kusema natafuta kupungua.
Na bado mjamzito?
Nikiwa mjamzito, niko kwenye msiba, nimekata kilo 26.
Eh!
Yes.
I say. Sasa
Kwa sababu ikaniletea pale pabaya. Kwa hiyo ndio nataka nikwambie kwamba kitendo cha kumchokoza ata express zaidi na zaidi, itakuwa yani unakuta kwamba kumbe kinapungua, kinaendelea kupungua.
mm.
Kwa hata siku nyingine akija anaendelea kugain, anaendelea.
Mm.
Mimi mpaka nimegain hivi ni Mungu, lakini si hicho tu. Kuna nimesema kula vizuri pia.
Mm.
Na pia mimi kilichonisaidia, mume wangu alikuwa ni kansela. Pamoja na ukansela alikuwa na kanseli watu wengi wenye matatizo haya na watu wengine. Sasa nikalia nikamwambia Mungu, umemchukua mume wangu, nani atanikanseli? Nani atakanseli watoto wangu? Kwa hiyo nikachukuana na watoto wangu tukaenda.
Mm.
Wako makansela wa professional, tafuta yule professional counselor ambapo unalipa, ingawa Tanzania tunaogopa kulipa fedha.
Mm. Ndio.
Kulipa tatizo kidogo.
Yani hiyo kulipa kwanza itakusaidia. Mimi nilichukua watoto wangu wote kwa sababu nikasema Mitimingi the way alivyoishi na watoto wake nitawezaje kuwapa majibu yote mpaka wakalizika. Kwa hiyo nikawachukua wale watoto nikawapeleka kwa Chris Mauki. Yuko Chris Mauki.
Mm.
Huyu Chris Mauki alikuwa anafanya mara nyingi na mume wangu, naye ni counselor mzuri sana. Kwa hiyo amekanseli watoto wangu mpaka mtoto wangu mmoja kwa sababu alipata na trauma yule wa kiume.
Mm. Mm.
Mpaka akikaa shuleni hawezi, yuko form 5, hawezi kusoma. Akipiga simu nyumbani kila wakati nikawa napokea simu, mama mnaendeleaje? Naambia tuko vizuri mwanangu, sijui. Unajua baadaye alikataa akasema mimi sitaki tena kukaa boarding kwa sababu ukiniambia mama tunaendelea vizuri, najua ya kwamba ni vile unataka tu nisome, kwa hiyo unanitia tu moyo, lakini mimi nakosa, yani anapata mawazo mengi, anakosa niko nikasema huyu nisije nikampoteza, nikampeleka kwa Mauki, amenisaidia, ni thinker mzuri.
Yeah. Amani. Eh. Mm.
Yani tena natamani vijana waje wampate yule kijana aweze kuongea nao.
Mm. Yes.
Yani
Sasa Mama Mitimingi, tuambie hapa kwa upande wako, unadhani ni muda gani mtu itamchukua ili yale maumivu machungu ya kuondokewa na mtu wake wa karibu kuweza kupotea na kuondoka kabisa, kama sasa hivi wewe ulivyo tayari ushakubaliana nalo jambo, unaendeleza maisha yako kama kawaida na familia yako?
Mm.
How long hapa mtu nani?
Okay, asante. Kuja kuisha it takes time. Inategemeana sasa na wewe umepata hii neema hii ya kuexpress. Kuna watu inaweza ikawateki hata 4 years. Kwa sababu nini? Wamezidi kuhold it. Wamehold it. Lakini ukikubali ukaliachia ukaendelea yani kwamba okay, ni wakati wa Mungu umefika, mume wangu ameondoka. What is next? What is next? Kwa sababu unategemewa wewe, kila kitu ni wewe. Kwa what is next? Kwa hiyo unapoendelea kuli-express na kulia na kuachilia moyoni, hiyo itaondoka automatically vile ambavyo unaendelea. Ndio maana nikasema pia waweze kwenda kwa makansela. Mimi tulienda kwa kansela pia ikanisaidia na kunifanya.
Mm-hmm.
Kwa hiyo wengine inaweza ikachukua wale ambao wanaendelea kushika na vile wanazuia. Kuna wengine wanazuia ya kwamba usiongee hisia. Ndio maana nikasema umwache mtu atoe hisia zake, kwa sababu unavyozizuia zile hisia, mtu asikutengenezee tu hisia zingine ya kwamba wewe uwe hivi.
Yes.
Wewe be the way you are. Kwa hiyo ukiwa vile uta express kile kichwa ndio kitakachokutoka.
Ndio. Yes.
Okay, sawa sawa. Kikubwa hapo mtazamaji, inategemea na wewe mwenyewe kwamba utajiweka vipi ili hilo tatizo liweze kukuondoka.
Tutaendelea. Yes. Yeah.
Ukiexpress mapema, Mwenyezi Mungu atakujalia utazoea, lakini ukiendelea kujiweka hivi mimi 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 utazidi kuumia. Mkononi mwangu hapa nina Omo Action ambayo inafanya nguvu mara 10 zaidi. Hii ina nguvu mara 10 zaidi, ni ya kufulia wala sio ya kuogea wala sio ya kuoshea vyombo. Tunafua na nguo kwa kutumia sabuni za Omo. Ili uweze kufulia sabuni hii ya Omo unahitaji utaratibu mzuri ambao unahitajika. Andaa maji yako vizuri, chukua sabuni yako, weka kwenye maji. Ukishaweka mule kwenye maji, chukuchua lile povu, hakikisha mpaka zile chembe chembe zote zinakuwa zimeyayuka. Zikishayayuka, chukua nguo yako weka. Ukishaweka nguo yako, zuga zuga tu, bye bye time, kama vile unakunywa chai, ama kama vile una chat na nini. Baada ya dakika kadhaa, nenda kafue nguo zako, utaona matokeo yake. Na zipo za aina mbili, ipo hii lakini pia tunayo ambayo yenye manukato. Kwa siku 14 ukifulia itaendelea kunukia. Unaweza ukatembea bila hata perfume, nguo inajitosheleza yenyewe, umeelewa? Kwa hiyo itumie hii ujionee tofauti. Ipo hii ya kilo 1, lakini zipo za gramu 350 na nyingine gramu 300. Nenda duka lolote Tanzania utapata sabuni hii. Tunakwenda mapumziko mafupi, bado tuko na wewe, usiondoke, tuna mengi zaidi ya kuzungumza nawe.